Gereza la Hanoi Hilton linalojulikana rasmi kama gereza la Hoa Lo huko Vietnam lilikuwa gereza la Kivietnam lililotumiwa wakati wa vita vyake waweka wafungwa wa vita waliowaita POWs. Kimsingi walikuwa na wanajeshi wa Amerika. Gereza hili lilipata sifa mbaya kwa sababu adhabu yake ama adhabu zake za kikatili kwa wafungwa zilivuma sana, ambapo wafungwa hao walivumilia mateso ya kimwili na kisaikolojia, utapiamlo na hali mbaya ya kimaisha. Gereza hilo lilijengwa awali na serikali ya kikoloni ya Ufaransa mwishoni mwa karne ya 19 kushikilia wafungwa wa kisiasa wa Vietnam. Walakini wakati wa vita vya Vietnam ikawa mahali pa kufungwa. Walitekwa marubani wa Kimarekani na wanajeshi wengine. Hali ya gereza ilikuwa ngumu sana na isiyo na utu. Ilisemekana kuwa wafungwa walikabiliwa na aina mbalimbali ya mateso na unyanyasaji. Mojawapo ya matukio yanayojulikana sana ya ukatili huko Hanoi Hilton gerezani humo ilikuwa ni chumba cha panya, yani kiliitwa rat room ama tundu la panya. Seli hii ndogo isiyo na madirisha ilikuwa imejaa panya ambao wangewauma na kuwashambulia wafungwa. Wafungwa mara nyingi walilazimishwa kuingia katika seli hii na ni kama aina ya adhabu au mbinu ya kuhojiwa. Mara baada wanapoingizwa, panya huwauma nyama zao na kusababisha maumivu makali na kuacha makovu ya kudumu ya kimwili na kisaikolojia. Inasemekana aina hii nyingine ya mateso ilitumika Hanoi Hilton ilikuwa ni kutumia kamba au pingu kuwasimamisha wafungwa juu kutoka kwenye dari hadi chini, na mbinu hii ilijulikana kama the ropes, ambayo husababisha zahma kubwa na maumivu. Yani kamba hiyo husababisha uzito wa mfungwa kuvutana, yani husababisha viungo na misuli kuvutana. Wafungwa wengi waliteseka kwa muda mrefu na majeraha ya muda mrefu kama matokeo ya mbinu hii ya mateso, na wakuu wa magereza pia walitumia mbinu mbalimbali kama kuwafunza adabu. Inavyosemekana, ndani ya gereza hili wafungwa wengi walitengwa na kunyimwa hasa swala la kihisia na kuwahoji mara kwa mara ili kuwachosha wafungwa kiakili. Mara nyingi mateka waliwekwa katika kifungu cha upweke kwa muda mrefu, wakinyimwa haki ya kuguswa hata na binadamu wenzao na kuwa chini ya uangalizi wa mara kwa mara. Utapiamlo pia ilikuwa ni swala lingine muhimu huko Hanoi Hilton. Wafungwa walipewa chakula kidogo ambacho kilikosa virutubishi muhimu na kusababisha kupungua kwa uzito na udhaifu wa kimwili. Hii kwa makusudi walinyimwa chakula na ilikusudiwa kuwadhoofisha wafungwa kimwili na kiakili. Na inasemekana pia Hanoi Hilton ilipata sifa mbaya kwa juhudi zake za propaganda. Wakuu wa magereza wangewalazimisha wafungwa hawa wa Kimarekani kufanya maungamo ya uongo ama kushiriki katika mahojiano kwa hatua ambayo yalitumiwa maudhui ya propaganda na serikali ya Vietnam Kaskazini. Kauli hizi za kulazimishwa zilikuwa mara nyingi hurushwa kwenye vyombo vya habari vya kimataifa na kuongeza zaidi mateso ya kisaikolojia ambayo walipata wafungwa. Licha ya hali hii ya kikatili, wengi wa wafungwa hawa wa Kimarekani katika gereza hilo la Hanoi Hilton walionyesha ustamilivu wa ajabu na mshikamano, na walianzisha mfumo wa mawasiliano unaojulikana kama tap code, yaani kutumia viungo vyako kuonyesha kama uko kwenye hatari ama uko sawa. Na mmoja wa wanajeshi inasemekana alitumia macho yake kutoa ishara ya kusema kwamba tocha, yani maumivu makali wanayoyapitia na kuteswa, ambayo iliwawezesha kuwasiliana na kila mmoja kupitia kuta, kwa kugonga mabomba, au saa nyingine wakati wanahojiwa walitumia macho yao kuonyesha kwamba wako kwenye hatari. Mtandao huu uliwasaidia wao kudumisha ari na kushiriki habari muhimu za mateso na baadaye kuokolewa. Hili ndilo gereza hatari na baya zaidi lililotokea ama lililowahi kutokea huko Vietnam. Mnamo Novemba 20 mwaka 1970, kikundi kidogo cha waliojitolea kutoka jeshi la anga na kikosi maalum walishuka kwenye gereza moja la Son Tay lililoko maili 23 kutoka gereza hilo Hanoi, na ilichukua dakika chache tu kabla ya makomando hao kuwaua askari 200 kwenye minara hiyo, na wakavunja seli na kutoroka kwa helikopta zilizokuwa zikiwangoja.